Chama cha msingi Twaweza tunakwenda soko la tatu, unaona. Kwa hiyo tunajipa matumaini makubwa kabisa kwamba makisio tuliopewa ya 600,000 tunakwenda kuyatimiza bila kelele, unaona, na uhakika kabisa wakulima wamepata hamasa kupitia bei ya tumbaku.
Makamu mwenyekiti anaeleza kufurahiwa kwa bei ya tumbaku msimu huu na wakulima wa chama hiki cha Twaweza.
Nianze kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna ambavyo sasa inaonyesha hamasa kubwa sana, unaona, kwa wakulima wa zao la tumbaku kupitia sekta hii, unaona, ya zao lenyewe husika. Na nazungumza nishukuru serikali kwa sababu gani sasa? Naishukuru serikali kwa namna ambavyo sasa imeweza kusimamia hii sekta ya kilimo cha zao la tumbaku, na sisi wakulima tunakwenda kufaidika, na mpaka sasa hivi tunapozidi kuzungumza tunaendelea kuwa na masoko mazuri ambayo yanaleta tija sasa ya mafanikio ya wakulima wetu na kuweza kujikimu mahitaji yao ya kila siku, lakini mahitaji ya kesho na familia zetu zinazotuzunguka. Lakini pia naishukuru serikali kwa namna gani sasa? Serikali hii kupitia bodi ya tumbaku imeweza kusimamia vizuri masoko. Unaona, masoko yamekwenda vizuri licha ya changamoto ambayo imetusababisha, unaona, kwa asilimia kubwa wakulima kutokufika yale makisio halisi, lakini yametufarijisha matokeo ya bei, unaona, yameendana na namna ambavyo changamoto zilizokuwa zinatukuta. Kwa hiyo bodi ya tumbaku kiukweli naishukuru kwa sababu imeona changamoto tulizozipata za mvua, unaona, mpaka imefikia hatua wakulima mabani yamedondoka, unaona, tumbaku ikaloa, unaona, baadhi ya wakulima, unaona, kulingana na tumbaku jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo tunaona kabisa sasa serikali namna ambavyo imeingiza mkono wake kuweza kuisaidia sekta hii ya zao la tumbaku. Kwa hiyo ningeomba kabisa kwamba iendelee kutusaidia, tujengeke, tuendelee kupata elimu kupitia sekta mbalimbali hizi za zao la tumbaku, unaona, ili tuweze kufanikiwa zaidi, na kesho na kesho kutwa basi sisi wakulima tufaidike na tujue kabisa kwamba tumbaku ina tija katika maisha yetu ya kila siku na familia zetu.
Lakini wamefurahia au imewanufaisha? Hatua moja kuelekea kwa wakulima wa tumbaku wa chama hiki kuona je, pesa walioipata imekwenda kuwasaidia kiuchumi. Huyu hapa ni mmoja wa wakulima ambao wamepata pesa hizi.
Naitwa Ramadhani Saidi Ramadhani, natokea kata ya Kasisi, kijiji cha Mapambano. Mimi ni mkulima mchanga katika zao la tumbaku. Na misimu mitatu nalima zao la tumbaku. Msimu wa kwanza nilinunua kiwanja nikajenga boma. Msimu wa pili nikapaua na nikakarabati ndani, nikavuta na umeme. Msimu wa tatu kama unavyoniona niko kwenye chombo cha usafiri. Pikipiki nimenunua juzi tarehe 29, siku ya Alhamisi. Ilikuwa siku ya Alhamisi ndio nimetoka kuendea usafiri wangu huu. Sasa hivi na enjoy tu bila shida yoyote baada ya kupata pesa ya tumbaku ya soko la kwanza, na natarajia nikarabati nyumba yangu, niweke mazingira sawa hapa, nipaboreshe na mazao kama hivyo navyo nimeingiza ingiza ndani kidogo, maisha yanaenda vizuri kwa kweli.
Kwa majina naitwa Isa Athumani Ntegakaje, ni mkazi wa Urambo na ni mzaliwa wa hapa Urambo na ni mkulima wa tumbaku. Tumbaku ilikuwa ina changamoto mwaka 2015 16 tulikosa wanunuzi wa tumbaku. Nikaamua kuachana nayo na kwenda kufanya shughuli nyingine. Lakini baada ya Mama Samia kuingia kwenye awamu ya sita, akaboresha zao la tumbaku, akatuongezea makampuni. Kwa kweli leo hii tunanufaika kwa zao hili la tumbaku na kiukweli tunajivunia sana. Tukiuza tu baada ya siku mbili hela inaingia, na tunafurahika sana na matunda haya ya tumbaku. Ndio maana unaona tuko hapa. Hii ni msimu uliopita ndio nimeweza kufanikisha kufanya hivi, na kwa msimu huu nikimaliza masoko yangu basi nitafanya zaidi. Kwa kweli tumbaku saizi imetuweka katika furaha. Tunamwombea Mheshimiwa Rais aendelee kututafutia masoko, aendelee kutuongezea makampuni mengine, na Mheshimiwa Bashe aweze kutufikishia mbolea kwa wakati. Sisi ni wakulima ambao tunaendana na kisasa, na chama chetu cha Twaweza Itundu tunafanya vizuri mno. Ndio maana leo hii wakulima wake tulijiita Twaweza kwa sababu tunaweza na mambo yanaonekana tunaweza.